Sura ya 37, Ezekieli sura ya 37 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Mungu alitabiri kwamba Waisraeli wakishapepetwa katika mataifa mbalimbali, Mungu atawarejeza, atawarudisha katika nchi yao. Ndio maana mwaka wa 48 wakarudi, mwaka wa 94, si ni juzi tu, 94 shakuwa mwanaume kabisa. Amen. Waisraeli wakarudi kwa wingi, na Umoja wa Mataifa wakawapatia fedha nyingi ya kujenga magofu ya nyumba zao zilikuwa zimebomolewa, ili wakae vizuri kama Mungu alivyosema. Akasema mtakula tena mizabibu yenu, mtakunywa maji yenu, mtafanyaje, mtakalia nyumba zenu. Ahadi ya Mungu. Sikia, ukiona maisha yako yametawanyika, kuna siku yatajikusanya. Baba Meke, ukiona uchumi wako umetawanyika, kuna siku Mungu ataurejesha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiendelea kumtii Mungu na kumheshimu, kuna siku mambo yako yaliyotawanyika yatarejeshwa upya, yatakusanywa upya, yatatengenezwa upya, yatakuwa bora. Usikate tamaa. Haijalishi mambo nayaona magumu kiasi gani, haijalishi mambo yametawanyika kiasi gani, kuna wakati Mungu atayakusanya. Wewe endelea kumtii Mungu, endelea kumwandama Mungu wako, kuna siku mambo yatanyooka. Haleluya. Kwa Mungu akasema kuna wakati atawarejesha taifa la Israeli. Na uzuri nikimaliza, haleluya, anasema Mungu atakapowaleta Waisraeli, atakapowaweka tena katika nchi yao, hawatatawanyika tena, hawatatikiswa tena. Jina la Bwana litukuzwe. Hawatatikiswa na mtu yeyote tena. Kwa hiyo sasa hivi kuna hizi vita zinapigwa, kila mtu anatamani Israeli ingepigwa. No, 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 no. Ahadi ya Mungu inasema wamesharudishwa, hawatapigwa tena. Wanasubiri vita kuu ya tatu ya dunia. Haleluya. Hapo ndipo watakapopigwa theluthi mbili ya Waisraeli watapigwa. Tutafika huko tutakapokuwa tunaendelea na mafundisho yetu. Amen. Lakini sasa hivi ndio maana wale wa Hamas waliua 1000 na ngapi? Leo waulize wakwao wamekufa wangapi? Amen. Amen. Yaani popote utakapomwona Mwisraeli, hata kama amekukosea, wewe jipitie pembeni. Utamuua mmoja, ukoo wenu utaisha. Kwa sababu hiyo ndio ahadi ya Mungu ya kuwapa uimara. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo wapendwa, tunapoendelea na mafundisho haya ya matukio ya siku za mwisho, hebu mioyo yetu ifunguke na mioyo yetu itamani kumshika Yesu. Mioyo yetu itamani kumwandama Yesu katika usahihi na katika haki. Hapo ndipo tutakapokuwa na amani. Inua mkono wako wa kulia juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nyakati tulizo nazo. E Bwana, kabla misingi ya dunia haijaumbwa, ulijua kwamba nitaishi katika nyakati za mwisho, na kwa kuwa ninaishi katika nyakati za mwisho, mimi ndiye nitakayetimiza unabii, mimi ndiye nitakayenyakuliwa, mimi ndiye nitakayeishi kwa kuhubiri Injili, mimi ndiye nitakayeishi kwa kumjua Mungu, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, naomba unikumbatie, nisikunguazwe na majaribu ya dunia, bali niendelee katika nuru ya Kristo, katika jina la Yesu. Amen. Mungu.